Hello, mambo vipi? Karibu tena darasani na Mishyy Deviser. Na leo kuna darasa nimekuandalia kama ushauri nalileta kwako mkaka ili uweze kufahamu baadhi ya vitu ambavyo vinatokea kwa wanawake na vikitokea huwa vinamaanisha nini. Basi kaa tayari ili uweze kujua mwanamke wako akiwa na tabia fulani huwa inaashiria nini ama inamaanisha kitu gani. Naitwa Mishyy Deviser, katika social media utanipata kama Mishyy Deviser, na hapa YouTube usisahau basi kusubscribe. So leo tutaangalia dalili za mwanamke mwenye wanaume wengi sana. Yaani kwa maana nyingine ni mwanamke ambaye ana mwanaume zaidi ya mmoja. Sasa kuna wakati ni ngumu kama mwanaume kumfahamu na kumtambua mwanamke uliye naye kuwa ni mtu ambaye anadili na mwanaume zaidi ya mmoja. Lakini darasa la leo litakusaidia ili uweze kutambua kuwa mwanamke wako ni wa kwako peke yako ama mwanamke wako ni mtu ambaye mnashare na watu wengine. Kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha kuwa mwanamke uliye naye ana wanaume zaidi ya kwako wewe. Ukikutana naye aidha iwe faragha ama kuna sehemu labda mmekaa ama mko mnafanya maongezi, huwa anazima simu yake ama anaweka flight mode ili asipatikane kwa wakati huo ambao yuko na wewe. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine anawaficha ili wewe usiweze kufahamu ama ili wewe usiweze kujua. Kwa akili ya kawaida ukifikiria, kwa nini ukikutana na mpenzi wako ama ukikutana na mwanamke wako mnapiga stori za kawaida ama mko labda mmekutana zenu faragha, kwa nini azime simu? Ina maana hakuna watu wengine ambao watakaompigia? Au kwa nini aweke flight mode? Kwa maana kuna kitu anakificha na hataki iko kitu kifahamu. Kwa hivyo ukiona kila ukikutana na mwanamke wako sehemu yoyote ile, akiwa na wewe simu yake anaizima ama simu yake anaweka flight mode, ama hataki kabisa mahusiano kati ya kwako wewe na simu yake, basi jua kuna kitu anakificha na hakuna kitu kingine cha ziada zaidi ya wanaume wengine. Kwa maana ni mtu ambaye ana wanaume wengine, kwa hiyo hataki uweze kufahamu au wanaume wake wengine, ama hataki au wanaume wake wengine wajue kuwa yuko na mwanaume mwingine. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana kama uko kwenye mahusiano alafu unakutana na mdada sehemu yoyote ile ambayo uko naye kwenye mahusiano, unatakiwa kumsoma. Je, ni mtu ambaye anakuwa huru na simu yake? Ni mtu ambaye hazimi simu yake akiwa na wewe? Ni mtu ambaye haweki flight mode simu yake? Asikuambie kuwa sihitaji usumbufu, kuna watu wanasumbua. Hapana, waache hao watu wapige, au ongea nao, waambie nitawatafuta wakati mwingine. Ila ukiona ni mtu ambaye anakuwa na vipengele vingi sana, basi jua ni mtu ambaye ana wanaume wengine. Kitu kingine ambacho kinaashiria kuwa mwanamke uliye naye ni mtu ambaye ana wanaume wengine, huwa hapendi kupostiwa katika social media. Jamani, kuna wakati watu wanasema kuwa si vizuri kupostiana katika social media, lakini kuna wakati ni vizuri kupostiana kwenye social media kwa sababu kuna vitu kwenye mahusiano automatic hauwezi ukavizuia. Watu kupostiana wakati mwingine inawasababisha wapate faraja, wapate furaha, waone kuwa wako kwenye mahusiano na watu sahihi. Sasa ikitokea mwenza wako anaanza kukupiga biti, sitaki uniposti kwenye social media, sitaki sijui unianike kwenye social media, jua kuna kitu anakificha, anaogopa watu wengine wakijua kuwa yuko na wewe kwenye mahusiano ama watu wake wengine, ataachwa. Huenda ikawa ni watu wake wa umuhimu sana kuliko wewe ulivyokuwa muhimu kwake. Kwa hiyo unakuta anakuambia mimi sipendi masuala ya kupostiana social media, mimi sijui sipendi masuala ya kuniweka sijui WhatsApp sijui nini. Basi jua ni mwanamke ambaye kuna kitu anakuficha, ana wanaume wengine, na ndio maana hataki kuwakosa wale wengine na hataki kukukosa wewe kwa wakati huo huo, kulingana na faida ambayo yeye anaipata. Hivyo ukiona uko kwenye mahusiano na mtu, kila ukitaka kumposti kwenye social media unaona anaanza kukuletea kikwazo kwamba sipendelei sijui nini. Tena wakati mwingine ukimweka hata status anakuwa ni mtu ambaye ana ugomvi, analeta ugomvi, kwa nini unanifanyia hivi? Jiongeze, jua kabisa ni mtu ambaye ana watu wake anaowaficha, yani hataki umtangaze ama watu wengine wajue kuwa yuko na wewe. Alafu kitu kingine ambacho kinaashiria kuwa mwanamke uliye naye ni mtu ambaye ana wanaume wengi ama ana wanaume tofauti na wewe. Kuna wakati ukikutana na mtu katika swala la sex, hasa mwanaume, unatakiwa kuchukua hii knowledge ikakusaidia.
Ukikutana na mwanamke kwenye sex, wakati mwingine huwa unahisi vitu vya utofauti, alafu tofauti na vile ambavyo ulimzoea. Mwanamke ambaye anashiriki mahusiano na wanaume wengi ni dhahiri kuwa anashiriki sex na wanaume wote ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo wakati mwingine maumbile yake yanabadilika ama yanakuwa tofauti na anapoteza ule uhalisia wa kike ambao kila mwanamke anakuwa nao. So ikitokea umekutana na mwanamke wako alafu mkaingia katika swala zima la sex, kisha ukawa unaona vitu vya utofauti, huenda maumbile yake akawa yanaongezeka au huenda akawa anapoteza ile ladha ya asili ya mwanamke, basi jua ni mtu ambaye ana mahusiano zaidi ya mwanaume mmoja. Yaani wewe sio peke yako ambaye unajipakulia hapo, kwa maana kuna watu wengine wanakula hapo. Kwa hiyo chukua hiyo knowledge ikakusaidie kumjua mwanamke ambaye ana wanaume wengi. Lakini kitu kingine ambacho kinaonyesha ama dalili nyingine ambayo unaweza ukamtambua mwanamke wako kuwa ni mtu ambaye ana wanaume wengi sana ni kutumika nyakati za usiku. Kwa nini kutumika nyakati za usiku ama anakuwa busy nyakati za usiku? Yaani unaweza ukafanya tu ziara ya kustukiza. Kama ulikuwa haunaga tabia ya kumpigia simu usiku, jaribu kumpigia simu usiku saa 4, saa 5, saa 6. Anakuwa ni mtu ambaye anatumika kwa sababu usiku ndio muda mzuri ambao watu wengi wanapata kupumzika ama wapenzi wengi wanapata ile hisia ya kuongea na wapenzi wao. Sasa unakuta kwa wakati wa usiku, kila unapompigia mwanamke wako anakuwa ni mtu ambaye yuko busy, anatumika. Je, katika akili yako unafikiria anaongea na nani? Anaongea na wanaume wengine. Kwa hivyo ukimwona mwanamke wako nyakati za usiku ni mtu ambaye anakuwa busy sana na simu, anatumika sana, au ni mtu ambaye anachati sana nyakati za usiku, basi jua kuna mwanaume mwingine anachati naye ama kuna mwanaume mwingine anaongea naye. Kwa nini? Kwa sababu usiku kila mtu akili yake inakuwa imeshapumzika. Usiku ni wakati ambao kila mtu ambaye yuko kwenye mahusiano anapata kupumzika na kufarijika pamoja na mwenza wake. Hivyo ni ishara ambayo itakusaidia kumtambua mwanamke ambaye ana wanaume wengi. Ni kutumika sana nyakati za usiku ama kuchati. Unakuta ukiingia online saa 7, saa 8 alafu hana shughuli yoyote ya kufanya mpaka saa 7 mpaka saa 8, unajua mishe zake hazihusiani na swala la mtandao, basi jua ni mtu ambaye anadili na wanaume wengine tofauti na wewe. Kitu kingine ambacho kinaonyesha mwanamke uliye naye ni mtu ambaye ana wanaume wengine tofauti na wewe, anashare penzi na watu wengine tofauti na wewe, hajali maumivu yako, yaani hajali chochote kuhusiana na wewe. Jamani, iko hivi, ikitokea mtu yuko kwenye mahusiano na mtu mmoja, mara nyingi huwa ana tabia ya kujali na kuumia kwa chochote ambacho mwenza wake kinamkuta. Sasa ukiona uko na mwanamke kwenye mahusiano, hajali maumivu yako, hajali chochote ambacho kinakutokea, ni dhahiri kuwa kuna mtu mwingine ambaye anamjali na anakuwa makini naye tofauti na wewe. Kama mtu ni kweli yuko na wewe peke yako, yani wewe uko peke yako kwake, kwa nini asikujali wewe? Kwa nini asihangaike kila kitu kukufanyia wewe? Lakini unakuta mwenza wako hakujali, yani umeumia ni sawa, haujaumia sawa, umemtafuta ni sawa, haujamtafuta sawa. Yani unamwona ni mtu ambaye hajali. Umtafute hajali, ukimtafuta hajali. Ni mtu ambaye ana wanaume wengi, yani kwa maana moyoni mwake hakuna upendo. Yani hana upendo na wewe, kwa maana anashiriki mahusiano na wanaume wengi sana. Kwa hiyo moyo wake unakuwa yani unachukulia vitu kawaida. Kwa hiyo unakuta mtu uko naye kwenye mahusiano hakujali, kwa maana kuna mtu mwingine anamjali. Lakini kitu kingine ambacho kinaashiria mwanamke uliye naye ana mwanaume mwingine ama ana wanaume wengine ni kuto kukupatia muda wake, alafu anakuwa ni mtu ambaye ana visingizio vingi sana. Unakuta likifika swala labda la nyinyi kuonana, likifika swala la nyinyi labda kukutana, anaanza kukupa visingizio vingi sana. Niko bize, sijisikii kutoka, sijisikii kuonana na wewe, sijui mama amefanya hivi na hivi, sijui imekuwa hivi na hivi. Yaani kunakuwa na visingizio vingi sana. Jua kuwa ni mtu ambaye ana mtu wake ambaye akimwambia njoo anaenda, tuonane anaonana naye. Kwa hiyo mara nyingi sana wanawake ambao wanashiriki mahusiano na mwanaume zaidi ya mmoja huwa wana tabia hizi. Na tabia nyingine unaweza ukanicheki WhatsApp nikakusaidia kwa undani zaidi na kukupa ushauri. Ikitokea una mwanamke wa design hii, je, ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya? Ni cheki WhatsApp.
Lakini hapa YouTube usisahau basi kusubscribe. Naitwa Mishyy Devicer, katika social media utanipata kama Mishyy Devicer. Cha msingi kumbuka, Natural Energy ni mkombozi wa nguvu za kiume na ni mkombozi wa nguvu za kike. Unakosa hamu ya kurudia tendo, unakuwa mkavu wakati wa tendo, unapata maumivu makali wakati wa tendo, unapata dhihaka kwa mwanamke wako kuwa una maumbile madogo. Unaweza ukawacheki Natural Energy ili uweze kumridhisha mwanamke wako ama mwanaume wako. Mpaka wakati mwingine.